Msikilizaji, karibu katika Soka Mashinani, na katika Soka Mashinani siku ya leo nimeweza kupata kukutana na shabiki mkubwa wa timu ya Chelsea. Labda tu nitaweza kuongea na yeye atueleze moja mbili tatu kuhusiana na timu yake. Ndugu, tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Nimeshukuru sana kwa majina, naitwa Jared Sacom pamoja na Jared Onyango, na mimi ni shabiki hakiki wa timu ya Chelsea.
Labda tu tuelezee unatoka sehemu gani?
Mimi ni mzaliwa wa Western, nyumbani ni Western haswa, ama ukipenda Ingo, watu wangu wa Ingo.
Watu wa Ingo.
Yeah.
Sasa ndugu Jared, ulijipata vipi unashabikia timu ya Chelsea?
Yes.
Ulianza vipi kushabikia timu ya Chelsea?
Mimi nikikumbuka historia yangu katika kama kuwa shabiki wa timu ya Chelsea ilianza kitambo sana. Nilikuwa bado shule ya msingi pale nilikuwa na wenzangu na walikuwa mashabiki. Sasa pia mimi nikaona huyu shabiki wa Manchester, shabiki wa Arsenal, na mimi nikapenda Chelsea, maanake Chelsea ilikuwa na jezi ambayo ilikuwa inavutia, ilikuwa inaitwa Yokohama hizo siku, Yokohama. Nakumbuka hiyo logo niliipenda sana, nikasema pia mimi wacha niwe mwana blues Yokohama yani.
Unasema Yokohama.
Yokohama.
Sasa Jared, timu ya Chelsea ni wanasema kwamba ni timu bora zaidi duniani.
Naam. Ndio.
Hapo jana timu ya Chelsea iliweza kupigwa mabao matatu. Yalikuwa matatu?
Yeah, ilikuwa bao 3-1.
Ilipigwa na timu gani kwanza? Tuanzie hapo.
Ilikuwa na Bayern, ilikuwa na Bayern na Ndio.
Matatu, si ndio? Unahisi vipi kupigwa na timu ya Bayern mabao matatu?
Kusema kweli jana nilivunjwa moyo ndio, lakini sasa ikabidi nikubali, manake mpira udunda na wanavyosema kwamba tukuwe tunakubali hali zozote, tukubali hali.
Kumbuka Jumamosi hii unakutana na timu ya Manchester.
Yeah, the Red Devils.
Unaonaje huo mchuano utakuwaje? Na kwa mashabiki wa timu ya Chelsea na Manchester United unawaambiaje?
Mimi mashabiki wangu wa Chelsea tunavyojuana ni kwamba ushindi ni wetu huko nyumbani Stamford Bridge, lakini niseme kwa mashabiki wa Manchester kwamba wasiwe na domodomo nyingi, wapunguze.
Wapunguze kidomodomo.
Yeah, Enzo Maresca ashachukua.
Asante sana msikilizaji, hii ni Soka Mashinani na presenter Babujii.
Ashachukua.
Facebook, TikTok, Instagram, kila mahali X kama presenter Babujii.